Mtu naongea. Wabunge hakuna mtu naongea. Rais haendi hapo. Christmas alikuwa Kilgoris. Chukua ndege kila siku anaenda Migori, anarudi. The following day Homa Bay. The following day anaenda, si angeangusha ndege hapo Bomet, hapo ni karibu na Kilgoris, aulize hii Wakipsigis mambo yenu imefika wapi? Yeye anashughulikia watu ya ODM kwa sababu ya kura. Hii ya Bomet anajua iko kwa mfuko, hana haja naye. Sasa hizi barabara nisipotetea hii watu watatetewa na nani? Mimi nikuulize swali. Mambo ya damu ya Boston, rais aliahidi imekwama. Mambo ya Mau, alisema ile watu walifukuzwa ataongea na family ya former PC Isaiah Cheluget, hao watu wakuwe settled. Hiyo maneno imenyamaza. Sasa hao watu watatetewa na nani? Niulize sasa, kama sasa nimeangalia pale Narok, ya? Pale Narok. Na ni kitu ambayo inaumiza watu sana, hasa wale jamii ya Kipsigis. Nikuulize sasa, hao watu pale shamba, pale farm inaitwa Angata Barikoi.
Yes.
Nikuulize, ngoja niulize. Hao watu wamevamiwa pale. Shamba imesukuliwa. Inataka ikue ya sukari. Hao watu zaidi ya 4,000 wamepigwa risasi, watu 5 wamekufa. Watu 16 wamejeruhiwa. Hao ni Wakipsigis. Umesikia Aaron Chote ameongea? Umesikia mjumbe ameongea? Hii shamba ni ya Wakipsigis. Wameishi huko for all those years since independence. Wamefurushwa. Imekuwa sasa ni shamba ya mtu binafsi aweke factory ya sukari.
Mheshimiwa Rigathi.
Hawa watu wamefukuzwa kwa hii mashamba. Wale wameuawa watatetewa na nani?
Mheshimiwa Gachagua, kweli umesoma hiyo list kweli. Sema hayo mambo haijafanyika. Je, unataka nani afanye? Kwa sababu relationship yako na president kwanza iko chini. Wewe umesema kwamba uko na hasira na yeye au uko pamoja naye, na wewe ni mtetezi sasa wa Kalenjin. Je, na unataka haya barabara itengenezwe, hiyo mambo ya chai ionwe, haya mambo yote ambayo umeongelea hapo. Je, unataka nani afanye hayo mambo?
Si rais atafanya?
Atafanyaje na mko in the same?
Sio lazima afanye kwa sababu ananipenda. Afanyie hao kwa sababu wanalipa kodi. Hawa wa Kipsigis wanalipa kodi, they are taxpayers. Hawa wanatakiwa wajengewe barabara na sio favor, ni haki yao. Lakini mtu ya kutetea hawa ako wapi? Rais mwenyewe hana haja na hii watu, ako huko kwa Wajaluo akitafuta kura. Hawa watu ya nyumbani amesahau hawa. Wabunge hawaongei, senator haongei. Sasa mimi nimeamua, mimi sina pesa ya kujenga barabara, lakini niko na sauti ya kusema hawa wa Kipsigis wamedhulumiwa. Watu ya Kericho walikuwa na waziri wamenyang'anywa, imepeanwa kwa ODM. Wanatakiwa warudishiwe waziri yao.
Mheshimiwa Rigathi, Kenya ina kabila zaidi ya Kikuyu na Kalenjin. Na sijasikia jambo lolote ambalo umezungumzia linawakuza labda Waturkana, kwa sababu you want to come out as an alternative leadership. Lakini agenda ndio tunangojea kujua ya kwamba kama unasema kwanza tunashughulikia wale watu ambao walitupa kura mingi, Kikuyus and Kalenjins.
Madam.
Umekuja ukasema wewe ni mtetezi wa Kalenjin, which is good. Kama unawatetea wa Kalenjin, umetafuta vizuri sana yale mambo ambayo labda aliahidi na hajafanya. Swali langu ni je, kama leo utachagua kuwa rais, community ile iko na idadi chache ya watu na labda hawaja kusupport, because presidency is a symbol of national unity. It is not about rewarding loyalties who voted for you. So watakuamini aje leo waone? The other time I heard you saying you are 6 million votes now in Central Kenya. Kama 6 million in Central Kenya watakuvotia leo kwa president, na labda milioni 2 wakuvotie kutoka kwa Wakalenjin, Waluhya watakuwa upande gani, especially now that you have come out as a leader who rewards loyalties before Kenyans?
Madam, leo tumeita radio za Wakalenjin, tunaongea na Wakalenjin. Hatujaita Waturkana. Siku niliongea na watu ya Somali, sikuongea mambo ya Wakalenjin.
But you are addressing Kenyans as a national leader.
Niliongea na Ngoja kwanza. Siku nilitaka kuongea na Wasomali, hawakuniuliza mali mambo ya Wakalenjin. Sijaita Citizen, nimeita Wakalenjin. Naongelesha Wakalenjin leo. Hii ni siku yao. Nilikuwa naongelesha Wasomali, juzi nimeongelesha Wakikuyu. William Ruto alikuwa pale Sagana, aliita radio za Wakikuyu akaongelesha Wakikuyu, hakuulizwa swali ya Wakalenjin. Waturkana nitaongea na hawa. Juzi nimekuwa na radio ya Wamaa, nimeongea na Wamaa. Mimi naongea na watu kulingana na shida zao. Na ni Wakalenjin wameniuliza, wewe umekuwa ukiongea na Wakikuyu, juzi umeongea na Wamasai, The other day umeongea na Wasomali, sisi na tulikupigia kura, utaongea na sisi lini?
Mheshimiwa, nakurejesha kidogo.
So mimi nataka leo madam tuongee mambo ya Wakalenjin. Kwa sababu radio tumeita leo ni ya Wakalenjin, ndio wanasikiza.
Nikubalie basi nikurudishe. Nikubalie tu nikurudishe nyuma.
Asidhani Waturkana wanasikiza hizi radio leo.
No, nikubalie nikurudishe nyuma kidogo. Umesema ya kwamba tofauti zako na President William Ruto, kwa sababu hii conversation tangu tuanze lazima itamalizikia kwa makosa ya president. Swali langu ni kwamba the fallout was because haukupewa what you agreed kama jamii. Sasa swali langu na ile jambo tunataka kurudi pale so that next time you form the next government hakutakuwa na fallout na kukuwe na representation ya Wakenya wote kutoka kila kona ya Kenya.
Hapana. Nafikiri hujanisikiza vizuri. Mimi nimekueleza hatukukosana na William Ruto. Kukosa kupewa ile tuliahidi is one reason. Kuua watoto is the biggest reason. Wale wa Gen Z. Kudanganya Wakenya is another reason. Ahadi za uongo is another reason. Kuharibu masomo is another reason. Kuharibu matibabu. Reason ya mimi na William Ruto kukosana ni zaidi ya 20. Wewe unaongea tu moja ati hatukupewa ile tunataka. Hiyo ni one reason. Lakini reasons ni mingi. Na nimekueleza vizuri, I took time kukuelezea ni kwa nini ambaye tulipitana. So wacha tu nikuulize sasa pale nimekuambia sasa kama tulipokuwa tunafanya kampeni, William Ruto alikuwa anasema mambo ya Arror na Kimwarer, tukichukua serikali nikiweka Biblia chini, within 6 months Arror na Kimwarer itakuwa imejengwa. Sasa ni mwaka 4, hakuna kitu inaendelea, hata zile barabara za kwenda huko hakuna. Hii maneno ya ahadi za uongo mpaka nyumbani. Unajua unaweza hata kuwa excused labda ukidanganya wengine, lakini watu ya nyumbani pale kwa boma, at least ile maneno umeahidi hao watu ya nyumbani ufanye.
Do you think there is anything successful that this administration has done?
Kuna mambo tulifanya na ilienda vizuri, na nilisikia rais hata hataki kutaja, mimi ndio nilimsaidia. Mimi ndio nilisimamia registration of farmers katika Jamhuri ya Kenya. Nikaita ma DC na tukafanya na tukaanza kupeana fertilizer. That's a good thing, na tunasema heko kwa serikali. Fertilizer ya 2500 mtu apate haki yake. Lakini nikamwambia rais, na akaniingilia sana. Nikamwambia kupeana fertilizer ni sawa, mazao imeongezeka ya mahindi, lakini bei iko chini. So what is the use ya kusaidia watu wazalishe mazao alafu bei ya mahindi iko chini? Mimi nilikuwa namsukuma rais baada ya kufanya research, nikamshauri ile maneno yananunuliwa na National Cereals and Produce Board, because of the cost of production which is almost 3,800 per bag, hii wakulima ndio tuwainue, tuweke minimum ya 5,500. Unaona? Akasema hapana, haiwezekani. So fertilizer ilifanyika, lakini ukiangalia the end result, it's not helpful. Umepunguziwa bei ya fertilizer, fertilizer umetumia, mazao imekuwa mingi, okay? Bei ni mbaya, imeshuka, mabroka wameshukisha bei, inakuwa ni ile inaitwa zero sum game. Unaona? Lakini mimi nasema ile shida iko mingi sana ni ahadi za uongo. Hiyo ni shida kubwa sana. Namba 2 ni hii maneno ya masomo. Today ukiuliza kama mtapata masimu, watoto wako nyumbani wa grade 10 hawajaenda shule ni wengi sana, kwa sababu shule walimu wanasema lazima ulipe. Rais amesema hata kama huna uniform, hata kama huna pesa, peleka mtoto. Wakifika shule wanaambiwa haiwezekani, because anaongea kitu na ni kitu ya uongo. Kusema ati mtoto anaweza enda shule bila uniform na bila school fees, hiyo ni kudanganya Wakenya, because hakuna mwalimu atakubali, kwa sababu lazima hiyo mtoto akule, lazima hiyo mtoto ajulikane anakaa namna gani. Watoto hawezi enda shule bila uniform wakae huko. Tukiangalia mambo ya university, kabla sisi kuchukua serikali kulikuwa na HELB, Higher Education Loans Board. It was working. Watoto wote wa university walikuwa wanapata pesa wanaenda kusoma. Rais akakuja akabadilisha, akapata some advisors hapo wakamdanganya, watu wako hapo wanajiita wataalamu, juzi wamefukuzwa na koti, wakamchanganya, akakubali. Akalete a model of a financing model. Watoto wengi wako nyumbani. That is a problem. Na hiyo ndio shida iko. Na iko Kenya kila pahali, hata kwa Wakalenjin hiyo shida iko.
So asante sana kwa kujibu haya swali, kwa sababu tunaona muda unakimbia. Kuna jambo ambalo tungependa kurudia kwa sababu.